E bana, moja kwa moja utulivu ni mwingi sana kwa sababu wanyama tunapokutana inakuwa ni unyama mwingi zaidi. Chinno, unasemaje?
Ya kabisa bro.
Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
2022 kidogo imekuwa tofauti kwako, tofauti na tulivyokuzoea. Tumezoea kukuona ukiwa nyuma ya wasanii kwenye videos, ukiwa una dance kwenye shows na vitu kama hivyo. Mwaka huu umeamua kuingia rasmi kwenye music. Sababu kubwa ni nini?
Sababu ni cha kwanza ni movement na kutaka kukua zaidi, kwa sababu unapopata umaarufu kila mtu anakuwa na ndoto yake, au vipi? Kwa mimi nilikuwa na ndoto ya kupata maarufu ili niweze kutumia vizuri kuleta faida pia katika nchi yangu na madansa wenzangu. Kwa main kabisa ya kufikiria kufanya kitu hichi ni katika muendelezo wa kukuza dancing. Yeah.
Kuna watu pengine wanawaza labda huenda ulichokuwa unakipata kwenye upande huu wa pili labda kilikuwa hakitoshi, umeamua sasa uje ugawane nao ama ugawane na mabosi zako.
Hapana, wala mimi siamini kama nagawana na mabosi, ila nachoamini kwamba nafanya kitu ambacho nilikuwa na kitrust na nilikuwa naamini kitakuwepo, kitakuja kutokea. Au vipi? Nimefanya kitu ambacho nilikuwa nimekiplani miaka mingi nyuma, na wala sio uloo wa riziki wala uloo wa kitu chochote kingine, kwa sababu hata nilipokuwa mwanzo nacheza nilikuwa naweza kula vizuri na nalipwa vizuri na kula na shiba, ila tu katika kuendeleza kitu chetu. Unajua dancing hatuna mtu ambaye anaweza hata kutusemea, hatuna mtu ambaye anajua kwamba kuna watu wanafikiria, yani hakuna mtu ambaye anaweza kutusikiliza mawazo yetu, sio, unanielewa, na kitu chetu tunachokitrust. Kwa sisi wenyewe naweza tumetumia akili kuweza kufikisha kitu na ya kufikisha kitu na
Muda mchache sana kwenye game upande huu wa pili uliokuja sasa hivi, lakini fujo zimekuwa nyingi sana. Muda mchache, mara Chinno ameachia hii, mara Chinno ele kesho video, mara Chinno ana show, bonge la show, yani katoka Kenya anakuja na huu hapa. Hebu niambie hizi fujo zote zinatokana na nini? Kuna nini kiko nyuma yako ambacho kinakupush ama wapi ambapo unapaegemea?
Ni mahusiano mazuri na watu na kufanya kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri hakiwezi kusubiri, na ukiwa unafanya kitu kizuri watu wanakuwa wanakuona, ila wanasubiria tu unajiongeza kupitia nini. So nielewa. So nimeweza kufikiria, kujiongeza, nimejikuta na watu wengi nawasiliana nao na mahusiano mazuri na watu, na naweza kufanya kitu changu vizuri, aidha kama hivi mziki production naweza kufanya vizuri. So imekuwa ni kufanya tu kusubutu na imewezekana, na ndio maana imekuwa rahisi vitu vyote kukamilika kwa haraka zaidi. Yeah.
Mara ya kwanza nilikushuhudia ukiwa na Timbulo, tulienda kwenye show fulani mkoani, lakini pia umepita pia kwa Marioo na wasanii wengi sana umeshafanya nao kazi. Wataka kuniambia sasa hivi ni basi ule upande unaachana nao kazi huko unakata una deal na music peke yake ama iko vipi?
Mi bado na dance, bado nafanya music. Ila
Sasa hivi unafanya na nani? Kuna Marioo bado?
niko na Marioo bado.
Okay.
Na yeye ndo mtu pia ambaye ananisupport. Na hata goma linalotoka na kuna goma jipya nitatoa nafanya, niko na Marioo mwenyewe.
Uko na boss.
Niko yeah.
Hatari mno.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigumu, kimekuwa sio kigumu kwa sababu ya mimi kukifanya kiuhakika, na nilikitengeneza miaka kidogo nyuma, nilikuwa najiandaa kuja kufanya kitu kama hichi.
Noma sana.
Sikufanya kwa kukurupuka.
Swali langu moja la msingi, siku Marioo ana show na anakuhitaji kwa sababu ni kiungo muhimu sana. Ana show Marioo, inabidi uwepo na una show yako wewe. Siku hiyo moja unaacha wapi unaenda wapi?
Itategemea show ya bosi ina umuhimu kiasi gani kwa siku hiyo kwa mimi kuwepo. Baada hapo nitaangalia dau lipi ambalo linanifaa. Unajua zile pia sio hela inaweza kanifanya mimi nisifelishe kitu cha mtu ambaye amenipambania na bado ananipambania na bado ananipigania mpaka mimi kufika hapa. Naweza nikaacha, utu ni mali kuliko kitu, au vipi bwana? Naweza nikaacha nikaenda kusupport kitu cha bosi, then nikaendelea vitu vingi, kwa sababu show ni nyingi, nitafanya tu nyingine.
Neno moja kwa ajili ya tukio kubwa ambalo linafanyika siku ya kesho ukiwa na msanii kutoka Kenya Ian.
Kesho watu wategemee show kubwa sana, kwa sababu sisi tuna hasira sana na sisi ndio maperformer. Asa imagine performer wamepewa show ya kwao.
Performer wako wengi Tanzania bana, Chinno bana.
Sasa wako tofauti kwa sababu sisi ni madansa na watu wanatujua vizuri kazi yetu. Unanielewa sisi, na watu wameshatupitisha. Kabla sisi kujipitisha watu tayari washatupitisha. Kwa hiyo ndo maana yani tunachokisema tunamaanisha na watu wanajua. Kwa hiyo ni noma kesho
Lakini unaonaje jinsi ambavyo mtaa umekupokea?
Mtaa umenipokea vizuri bro, na ndio maana umeona hata wewe leo umekuja katika tukio langu. Ina maana usingenipokea, mtu asinge invest hivi vitu vyote kama sisi mtaa hujatupokea. Ina maana washafanya research, na ukiangalia hata ngoma zenyewe zinaongea. Sometimes usiangalie tu namba. Kwa mtu kama mimi naanza namba mtu na 100,000 ndani ya mwezi mmoja viewers ni kubwa hiyo. Alafu mimi ndo naanza. Subscribers sasa hivi wanakimbilia 10,000. Ngoma ya pili inaingia on trending mpaka namba 10 mpaka namba 26. Kwa hiyo ni kitu mwenyewe unaona kiasi gani mtaa umenipokea, ni nguvu kubwa ya mtaa. Yeah, kwa hiyo Ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea na sio kigumu. Mtaa umetupokea vizuri na nina imani kwa sababu pia nishafanya show hadi mikoani. Kabla hapa tulianza kufanya show mikoani. Watu wameona mapokezi yake kwa makubwa. Yeah.
Noma sana kwa maana hata pisi sasa hivi zitakuwa zimeongezeka.
Peace hapa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.